Msimu unakwenda kutamatika na Dar es Salaam Young Africa wameichagua mechi ya Tabora United kuweza kukabidhiwa kombe lao ili waweze kusherehekea na paredi kuweza kufanyika. Na msemaji pamoja na meneja habari wa Dar es Salaam Young Africa Ali Shabani Kamwe ameweza kutoa maelekezo namna gani waweze kukabidhiwa kombe na namna gani watalisherehekea kombe hilo. Lakini pia wadhamini wakuu wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League, hawa benki bora kabisa ya NBC, nao wamekuwa wa kwanza kuweza kusapoti sherehe za paredi za Dar es Salaam Young Africa kuweza kukabidhiwa kombe lao. Wameweza kutoa helikopta ambayo hii itazunguka jiji zima la Dar es Salaam kuweza kulitembeza kombe la NBC Premier League. Lakini pia kutakuwa na maputo yakining'inia yanaonyesha NBC Premier League, wanaonyesha Dar es Salaam Young Africa, kuona kwamba hawa ndio mabingwa wa pekee ambao wameweza kuchukua NBC Premier League 2023 2024. Shamra shamra zimekuwa ni nyingi kwelikweli. Kama utakuwa bado haujakata tiketi yako, basi embu fanya hivyo. Sogea pale uwanja wa Taifa, mzunguko ni shilingi 1000 tu, unakwenda kuwaona wananchi, ambapo pia kuna shamra shamra pamoja na show mbalimbali kutoka kwa wasanii ambao watakwenda kutumbuiza pale kuanzia majira ya asubuhi ya saa 5 mpaka majira ya saa 9 ambapo wanakwenda kuchezwa mechi hiyo kati ya Tabora dhidi ya Dar es Salaam Young Africa. Nimeanza hivyo kwa kuweza kukuhabarisha hivyo, kwa maana hii ndiyo mechi ambayo inatolewa macho kwelikweli na wadau wa soka pamoja na mashabiki, lakini pia hata mabenchi ya ufundi yamekuwa bize zaidi na mechi hii, kwa maana ndiyo mechi ambayo kombe uwanjani anakwenda kukabidhiwa Dar es Salaam Young Africa. Katika Steam Sport, katika Steam TV tunaye Muniri Duma ambaye tutakuwa tunapita naye kwenda kuitazama mechi hii. Yeye anakwenda kuiona mechi ya namna gani? Akachambua mechi nyingi kwelikweli msimu huu, lakini hatimaye leo hii anakwenda kuichambua mechi ambayo bingwa anakwenda kukabidhiwa kombe akiwa kama mchambuzi. Nini ambacho anakwenda kukiona? Nini ambacho anatamani kuweza kukisema kupitia mechi ya Dar es Salaam Young Africa kuweza kukabidhiwa kombe lao la 30 toka waanze kuchukua ubingwa huu wa Tanzania Bara. Basi kama utakuwa bado haujasubscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, litakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Muniri Duma, niambie ndugu yangu.
Naam. Salama kabisa, tuko bomba kweli kweli ndani ya Steam TV.
Yes, ninaona wadau mbalimbali wanafurahishwa kweli na uchambuzi ambao unauweka ndani ya Steam TV, lakini pia wengine wanasikitika kwamba pale utamu unavyozidi kuongezeka wa madini pamoja na mambo kadhaa mazuri kutoka kwako, ligi inakwenda kutamatika. Wanaona kwamba wataishi kwa upweke kweli kweli.
Niwahakikishie hawatoishi kwa upole. Baada ya ligi kutamatika tutaingia na Euro. Mashindano ya mabingwa Ulaya tutakuwa nayo ndani ya Steam Sport. Kwa hiyo hilo naondoe shaka. Kuanzia wiki ijayo tutaanza kudondosha takwimu ya kikosi kimoja kimoja mpaka mashindano yatakapokwenda kuanza.
Kwa hiyo wawe tu na subira waweze kuona kwa ndio kwanza mambo yamekuchwa kwamba Steam Sport sisi hatukaukiwi na vitu vya kimichezo bwana.
Ndo kwanza kuna kuchwa.
Hata kama ligi inakwenda kutamatika, basi kuna vitu vingi vya kisport vitakuwa vinaendelea hapa. Lakini pia wale wazee wa mikeka pia Steam Mkeka hapa pia utakuja soon, tutakuwa tunakupa tips ambazo zitaweza kukusaidia wewe kuweza kupata maokoto bwana.
Naam.
Unajua
Na wakati hilo unaenda kuanza tutakuwa na Copa America. Kwa hiyo nafikiri wakati tunawakanyaga kina Brazil, Argentina, pia tutakuwa na Hispania na Ujerumani. Kwa hiyo hicho kitu ndani ya Steam TV katika kipindi bora cha Steam Sports hatubanduki, tupo ng'adu kwa ng'adu, mwanzo mwisho mpaka tone la mwisho. Kwa hiyo niwaondoe shaka na wasiwe na mashaka, wasiwe na mgagasiko wa aina yoyote.
Wasiwe na mashaka kabisa. Yes. Kabisa kabisa.
Muniri Duma nimeketi kwa ajili ya kuwapa madini ambayo wanastahili ndani ya Steam TV.
Basi safi kabisa. Hebu tuende tukaiangaze mechi hii ya Dar es Salaam Young Africa kukabidhiwa kombe, lakini ni mechi ambayo ni moja kwenda ya mwisho ambao wao wameichagua Tabora United waweze kuwakabidhi kombe pale Benjamin Mkapa alimaarufu kama Lupaso. Ni mechi ya namna gani ambayo unakwenda kuitazama?
Kuna muda wanasema ukiwa kama unahitaji kitu alafu unakwenda kukutana na mtu ambaye tayari kuna kitu, unakuwa kwenye huzuni kubwa sana. Hichi inamaanisha kwamba Tabora wanahitaji matokeo ya aina ya jasho na damu, wanahitaji kushinda dhidi ya Yanga ili wajiweke katika mazingira mazuri, aidha kutoka kwenye playoff au kutovutwa shati na Geita. Kwa hiyo nafikiri kuna kitu ambacho Tabora wanataka kufanya ndani ya mechi dhidi ya Yanga, lakini ubaya zaidi wamekwenda kukutana na Yanga ambayo wanakwenda kukabidhiwa ubingwa. So sioni kama Yanga watakuwa tayari wakati unakabidhiwa ubingwa mashabiki waondoke wakiwa na huzuni kwamba tumekabidhiwa ubingwa huku tumefungwa. Nafikiri naona Gamondi atakwenda na full mkoko dhidi ya Tabora United. Nafikiri atakwenda kuwapa kile ambacho mashabiki ambao watajaa ndani ya uwanja Benjamin Mkapa kipata wanachokistahili. Kwa hiyo nafikiri Tabora wanapaswa kwenda wakiwa makini kweli kweli, hasa wasipokuwa makini wanaweza wakaenda kukutana na kapo la magoli kweli kweli, maana wanaenda kucheza kwenye sherehe ya Yanga, kukabidhiwa ubingwa ambao umeutafuta msimu mzima kwa tone la jasho na damu, nafikiri huwa inakuwa furaha. Kwa hiyo wanakwenda kukutana na ghasia kubwa kweli kweli. Kwa hiyo Tabora wanapaswa kwenda wakiwa makini kweli kweli kwenye mechi dhidi ya Yanga. Tofauti na hapo wataenda kupata dhahama ambayo itakuwa kubwa na huenda ikawaporomosha zaidi, hasa ukiangalia ni mechi moja kabla ya ligi haijamalizika. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga wanakwenda kucheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ambao mara ya mwisho kucheza ilikuwa dhidi ya Simba akashinda 2-1. Wanakwenda kucheza mechi ya kukabidhiwa ubingwa. Nafikiri watakwenda wakiwa na hasira kweli kweli, wanataka kukabidhiwa ubingwa huku wakiwapa furaha mashabiki wao. Kwangu mimi itakuwa mechi nzuri kuitazama, mechi ambayo itakuwa na wachezaji ambao watakuwa tayari kujitolea. Upande wa Tabora watakuwa wanatafuta matokeo, Yanga pia wakitaka kuwapa furaha mashabiki wao.
Hebu turudi kwenye msimamo wa ligi tuwatazame hawa Tabora United wa katika nafasi yao. Kwa matokeo hayo ambao watakuwa wanahitaji yataweza kuwapa faida gani, na endapo wakipoteza wanaweza kupata hasara ya namna gani?
Ukiangalia matokeo ambayo Tabora iko nayo, pointi ambazo ipo nazo, kama itatokea Geita atashinda mechi zake zilizosalia, alafu yeye mechi zake mbili zilizosalia, alafu yeye akapoteza dhidi ya Yanga, ina maana yeye anashuka daraja, kwa sababu Geita akishinda mechi mbili nafikiri anafikisha alama 33. Kama yeye atafungwa, ina maana kisha akija kushinda mechi yake ya mwisho atafikisha alama 32, moja kwa moja itakuwa anaenda kwenye kushuka daraja. Kwa hiyo nafikiri anataka ajinasue huko, aidha atoe sare dhidi ya Yanga au apate matokeo ya alama 3, lakini wanakwenda kucheza mechi ngumu ngumu, huenda ikawa mechi ngumu kuliko mechi zote ambazo wamecheza msimu huu.
Bwana, hivi ndivyo Muniri Duma anavyokuambia kuwa Tabora United wanakwenda kukutana na kisanga kigumu kweli kweli, lakini ikumbuke kuwa kuna Stephane Aziz Ki huyu ni mtu ambaye anaongoza kwa ufungaji katika safu ya ushambuliaji ya Dar es Salaam Young Africa, ndio kiongozi na ndio kinara wa magoli, lakini pia anawania kiatu cha dhahabu. Nafikiri pia kwa upande wa Tabora United wanakwenda kukutana na mwiba mkali kweli kweli kutoka kwa Stephane Aziz Ki.
Na sioni kama Aziz Ki hatakuwa kwenye hicho kikosi, kwa sababu sasa hivi Yanga anacheza kumzunguka Aziz Ki ili wamtengenezee mazingira yeye kuchukua kiatu. Unakumbuka msimu uliopita wakati Mayele akiamini kamaliza mwendo wa kubeba kiatu, aliibuka Saido Ntibazonkiza mechi moja dhidi ya Polisi Dodoma, Polisi Tanzania, anafunga goli 5 almost. Kwa hiyo nafikiri hiki kiliwajenga Yanga, kiliwafundisha kwamba ligi haijaisha mpaka iishe. Mfungaji wa msimu huwa anapatikana mpaka mechi za kumalizika za msimu mzima. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Aziz Ki atakwenda kucheza mechi akiwa huru kweli kweli, akizungukwa na watu mafundi. Naona Pacome Zouzoua akirejea, Max Nzengeli akianza kwenye hiyo mechi, naona Khalid Aucho akirejea akimpokea Mkude. Nataka kuangalia Mkude alicheza mechi iliyopita dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo nafikiri kuna watu watarejea kwa ajili ya kumrahisishia kazi Aziz Ki.
Hivi ndivyo Muniri Duma anavyohitimisha kwa kusema kuwa kazi haijaisha bado, haijaisha mpaka iishe, na Stephane Aziz Ki lazima aweze kuangalia namna gani anaweza kuondoka na kiatu cha dhahabu na si vingine zaidi ya kutia mpira kambani ili aweze kuwa na uhakika kabisa wa kuweza kuwa na ushindi wa kuweza kuwa mfungaji bora wa msimu huu. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, litakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.